Habari zenu ndugu zangu. Somo letu la leo nimeleta tena katika darasa letu hili huru la B786 la Bin Laden 786. Somo hili la leo litahusu mapenzi. Miti gani ya ajabu sana katika mapenzi au biashara? Ndio somo la leo ambalo tumeleta hapa, litahusu mambo hayo, kwa sababu mtu unaweza ukawa na pesa lakini mapenzi kama hayaendi vizuri, basi tayari pesa zile unaziona kama miba ya kukuunguza au kukuchoma wakati wowote. Sasa leo mimi nitakuelekezeni miti gani yenye nguvu sana katika masuala ya mapenzi na biashara, kwa sababu biashara ikiwa haiendi vizuri itakufanya upate mawazo mengi katika maisha yako. Kwa nini mimi kila siku biashara yangu hivi na vile? Kwa hiyo leo nimeleta siri au leo nimeleta miti ya ajabu katika mapenzi na biashara. Miti hii itakufanya wewe utakapoiandaa tu vizuri, itakufanya wewe ufurahie biashara yako au ufurahie mapenzi yako. Tulikuwa tunasikia zamani kwamba mzee akitumia mti fulani tu anafanya kitu fulani, mapenzi yatakuwa makubwa au atakuwa na biashara yenye watu wengi. Ulimwengu Mwenyezi Mungu alipoumba ameumba kila kitu kilichopo. Kuna binadamu, kuna mimea, lakini pia mimea hiyo ndio hii miti. Ukweli ni kwamba hii miti ina siri nyingi sana katika maisha yetu tunayoishi, kwa sababu miti hii haikuletwa bure bure, imeletwa kwa ajili ya yetu sisi, na yote inamaanisha. Ukiona mnazi unamaanisha, ukiona mti wote unaoona katika ulimwengu unamaanisha halisi ya uwepo wetu na uwepo wa miti yenyewe pia. Kwa hiyo leo nitazungumzia miti mitatu mikubwa na ni ajabu sana katika biashara na mapenzi. Miongoni mwa miti hiyo, mti wa kwanza nitauzungumzia mnanaa. Huu mnanaa ni mti mkubwa na ni mti wa ajabu sana, lakini kimaumbile au katika uhalisia ni mti mdogo sana katika muonekano, kwa sababu mnanaa huu mara nyingi unakaa katika maeneo ya makaburini au katika nchi kavu, unakaa pahali popote. Lakini mnanaa huu kwa wale wanawake pia ambao wanapata shida katika hedhi, matumbo huwa yanawauma au hedhi zao kutokuwa na mpangilio maalum, inasaidia ukichukua majani yake kuchemsha pia inakusaidia kuweka katika mlolongo uliokuwa sahihi. Sasa huu mnanaa utauchukua majani yake utaponda ponda. Baada ya kuponda utakausha kwanza. Baada ya kukausha utaponda. Utachukua na mti mwingine unaitwa mgagani. Huu mgagani ni mti mkubwa na ni mti mdogo kimuonekano, lakini katika ufanisi wake wa kazi ni mti mkubwa sana. Sasa utachanganya majani ya mnanaa pamoja na majani ya mgagani au mizizi yake pia, kama unao uwezo wa kusaga utachanganya. Baada ya kuchanganya hivyo vyote, tafuta na mti huu hapa ambao mti huu unaitwa mgalagala na paka. Huu mti nimeuita mgalagala na paka kwa sababu mti huu utapomgea paka, ukamtupia tu paka, paka mti huu ataufurahia na atauogelea kama kwenye maji. Yaani maana kwamba umeitwa mgalagala na paka kwa sababu ni mti ambao unapendwa sana na paka na ni mti wa hatari sana katika mvuto wa biashara na mapenzi. Sasa utakapochanganya mti huu majani yake ya huu mti wa mgalagala na paka pamoja na mgagani na mnanaa, ukachanganya kisha ukauanika. Baada ya kuanika ukasaga unga wake, sasa utachanganya na mchanga wa sokoni, yaani pahala ambapo watu wanakuwa wengi sana. Wewe chukua mchanga wake ule, changanya na dawa zako pamoja na mchanga wa stendi. Baada ya kuchanganya mchanganyiko yote hiyo, utatumia katika biashara yako. Swali litakuja, nitatumiaje ili mvuto wangu ukamilike? Mimi naomba nitajibu kwamba ili mvuto wako ukamilike, utatumia kufusha katika biashara au kujifusha wewe mwenyewe muhusika huku ukiwa unanuia. Lakini onyo, usijaribu kunuia aliyekuwa tayari upo katika period au tayari upo katika mazingira yoyote mabaya, yani kwamba mwili wako haupo safi, ukachukua mamiti, wallahi itakufanyia kazi. Kwa hiyo utakuwa tahara kinafsi na kimwili, ndio utaanza kufanya kazi yako hii. Lakini miti hii ni miti ya ajabu sana. Sasa kikubwa, baada ya kuandaa na kufanya hayo miti yako hii, sasa utachukua michanganyiko yako tayari, ushaweka miti yako hii mitatu, ukaja ukachukua na hiyo mchanga wa sokoni, ukaja ukachukua na mchanga wa stand ukachanganya. Utatumia kujifusha wewe mwenyewe na kuoga. Kama katika biashara utatumia kuifusha biashara kwa manuizi, lakini kama katika mapenzi utakuwa unatumia kwa kuweka katika kitezo chenye moto, unanuia kumvuta yule ambaye unayempenda hakupende mahaba mithili ya mwenda wazimu. Kwa hiyo baada ya kusema haya, Yule ambaye hajaelewa ataandika comment yake kitu gani ambacho hajakielewa, kwa sababu ni ruksa na hili ni darasa tu huru. Naruhusu maswali pia, lakini pia kikubwa ambacho nasisitiza katika video zangu kwamba msisahau kushare na kusubscribe kwa wingi ili tupate kitu chenye kuonesha uhalisia wa tiba ambayo na kuelekezeni. Baada ya kusema hayo, amani iwe juu yenu. Asanteni.